Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imemwachilia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu baada ya kushinda rufaa ya hukumu ya miaka 30 jela kwa kesi ya unyang'anyi na wizi wa kutumia silaha ya mwaka 2021, kesi namba 105. Katika hukumu iliyosomwa Mei 6 mwaka 2022, Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura walikutwa wakiwa huru baada ya jaji huyo kuona kasoro katika mwenendo wa kesi, hati ya mashtaka na mashahidi kutofautiana. Taarifa kamili na Rahi William kutoka Arusha.
Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu. Hayo yamejiri leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha mara baada ya jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa namba 129 Jaji Sedekia Kisanya, rufaa ambayo ilikatwa kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela iliyotokana na kesi namba 105 ya mwaka 2021 ya jinai. Akisoma maamuzi hayo, Jaji Sedekia amesema sababu zilizopelekea kuachiliwa huru ni ushahidi wa jamhuri kutokuwa na usahihi au kukinzana, pia kukosa kuhojiwa Nunami Jasini na mrufani wa pili na watatu. Usikilizwaji wa kesi ya awali haukufuata utaratibu wa kesi na utofauti wa eneo la tukio na maeneo ya hati ya mashtaka.
Leo tumepata hukumu ile ya rufaa namba 129 ya 2021 ambapo tulikata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya chini, mahakama ya mkoa wa Arusha yaliyotolewa mwaka jana Oktoba 15. Sasa leo Mahakama Kuu imetupilia mbali maamuzi yale na kusema maamuzi yale yalitolewa bila kuzingatia mambo muhimu ya kisheria. Kwa hiyo maamuzi yale hayakuwa sahihi. Hivyo mahakama imewaachia huru watuhumiwa wote watatu, warufani wote watatu ambao walikuwa wanatuhumiwa katika kesi ile ya mwanzo. Kimsingi kulikuwa na mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo mahakama ilizingatia la kwanza ni irregularity kwenye proceedings, kwamba mwendelezo wa namna mwenendo mzima ulivyoendeshwa kulikuwa na errors kwenye haki ya kusikilizwa. Kwa mfano, na shahidi wa pili hakuwahi kuhojiwa na mrufani wa pili na watatu, na huyu shahidi alikuwa ni shahidi wa msingi sana, kwa sababu shahidi huyu wa pili ndiye anasema aliona fedha zikiibiwa ndani ya duka, ndiye aliona shahidi wa sita akiibiwa, ndiye aliona anajua kiwango cha fedha kilichoibiwa. Sasa huyu hakuhojiwa na ushahidi wake ukawa unagusa washtakiwa wote. Sasa kwa kutokuhojiwa huko, mahakama ikaona kwamba kulingana na mashauri mbalimbali ya mahakama ya rufaa kwamba inafanya proceedings au mwenendo mzima wa shauri kuwa nullity na kuwa batili. Sasa mahakama ikawa inajiuliza swali moja, kama mwenendo huo umekuwa batili, nini kifanyike? Kwamba iode retrial, iode itoe amri ya kusema kesi ianze upya. Sasa mahakama ikazingatia matatizo mengine yaliyokuwa katika shauri zima. Kwa mfano, tulikuwa tunalalamika kutokea mwanzo kwamba pamekuwa na variance kati ya ushahidi na hati ya mashtaka, kwa sababu kesi yao ile ambao wanaendelea nayo ambayo inasubiri maamuzi yenyewe haina dhamana. Kwa hiyo wao wataendelea kukaa mahabusu mpaka kesi ile itakapoamuliwa. Lakini huyu Daniel Mbura yeye hana kesi yoyote, kwa hiyo yeye atatoka moja kwa moja kuanzia sasa hivi, yuko huru kama mahakama ilivyosema.
Au Mahakama Kuu imekubaliana na sababu zetu za rufaa ambazo zilikuwa takriban 14, lakini ambazo ameziongelea Mheshimiwa Jaji ni kama 6-7 hivi, na ameweza kukubaliana na hoja ambazo ziliibuka kwenye sababu hizo. Na baadhi ya hoja ni contradictions, yani mkanganyiko wa ushahidi uliopo kwenye kesi ya wakati wa kusikilizwa, Baadhi ya mashahidi walisema hivi na wengine wakasema vingine kuhusu kitu kimoja, lakini vile vile kuna utofauti mkubwa wa kilichopo kwenye hati ya mashtaka, yani eneo la tukio na vitu vilivyoibiwa na ushahidi ambao uliletwa mahakamani. Kwa uchache hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufanya rufaa yetu ikakubaliwa. Kuna haki ya rufaa.
Kuachiwa huku huru kwa watuhumiwa hawa, lakini hawa wa rufani specific. Hii inaleta tafsiri gani? Kwa maana kuna kesi nyingine labda huenda labda watakiwa kujibu wanaotuhumiwa, lakini nimeona wameachiwa huru kisheria, inatafsirika vipi kwamba hali ikiwa hivi?
Kwa sababu kati ya wale warufani watatu, wawili wana kesi inayoendelea ambayo tunaisubiria maamuzi yake yatakayokuja tarehe 31 mwezi wa 5. Wale wawili wanaendelea kubaki magereza kwa sababu kesi yao haina dhamana. Lakini kwa yule mmoja ambaye anaitwa Bura, yeye kuanzia leo atakuwa yuko huru, ni taratibu tu za kimagereza zinaenda kufuatwa, then atakuwa yuko huru.
Sabaya na mwenzake Sylvester Nyegu wamerudishwa magereza kutokana na kuwa na kesi nyingine, lakini Daniel Gabriel Mbuya yeye atakuwa huru kutokuwa na kesi nyingine yoyote. Rahi William, Arusha.
Asante sana Rahi William.